Mpenzi mtazamaji, imempendeza Mwenyezi Mungu kwa upendo wa dhati, upendo ambayo hata roho zetu haziwezi kuelewa, kwa kutupa nafasi hii tuje tujadiliane mambo haya yanayomhusu Roho Mtakatifu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, kwa uwepo wake, kwa sababu tumeona mkono wake katika maisha yetu na katika mambo yote ambayo yanatuhusu. Leo mada yetu ni nafsi ya uungu wa Roho Mtakatifu. Ninajua ni jambo ambalo kidogo lina utata, lakini katika uwezo wa huyo huyo Roho Mtakatifu tutaliongea na kulitatua. Pamoja nami ni walimu ambao watatusaidia katika kazi hii, haswa watatufunza. Na kwanza ni wetu mzee Mwalimu Zakari Kanari kutoka Milimani kule Kitengela. Karibu mwalimu.
Asante, nashukuru. Kwa kweli leo nakupa salamu za heri njema popote ulipo mtazamaji, hujambo na karibu.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu, mwalimu kijana mwalimu wetu Tabunacha Oduor kutoka kule Embakasi. Karibu mwalimu.
Asante. Wadogo hamjambo, wakubwa mmeshindaje?
Mtazamaji, leo pia tunaye mgeni ambaye si mgeni haswa, ni mwalimu ambaye tumekuwa naye kwa muda. Mwalimu Frederick Onyango. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Hamjambo sana popote ulipo na karibu sana katika mafundisho ya Biblia.
Asante. Mwalimu Kanari, nafikiri ingekuwa vyema utufungulie kwa ombi.
Naam. Asante, tuombe. Tunakushukuru Mungu mwenye enzi kwa nafasi uliotupa wakati huu, ili tunapolisoma neno hili ukatujaze na Roho atuongoze katika kweli yote. Nakushukuru vile vile kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji kwamba umemuongoza katika shughuli zake zote, na wakati huu naomba umpe mandhari mema ili aweze kuyasikiliza yale ulioandaa wakati huu. Twakushukuru sasa, tunaomba tena ukatusamee makosa yetu, ukafanye maandalizi ili tunapolisikia neno hili litujenge sisi sote kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Hili ni tumaini letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Mwalimu Kanari. Mwalimu Onyango, tumefurahi kukuona tena baada ya kipindi kirefu.
Asante sana. Naam.
Najua wewe ni mtu wa muhadhara inaitwa AMR, Adventist Muslim Relationship. Na tunatumai kwamba Mungu amekubarikia.
Amina.
Na tunashukuru sana kukuona. Nafikiri hivi vidume vya Yesu bado viko tu bado wanasukuma Injili. Na walimu, katika Yohana 14:26 Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sasa hiyo ndio aya yetu ya kukariri kwamba huyo msaidizi atawafundisha yote. Sasa Yesu anamaanisha kwamba huyo msaidizi mwingine, unajua alisema kwamba nitaenda kwa Baba naye atawatumia msaidizi mwingine kwa jina langu. Nafikiri ninasema hivyo kwa sababu anasema nitawatumia msaidizi mwingine kwa jina langu. Sasa hapa anasema kwamba huyo atawafundisha. Sasa kumbe huyu Roho kazi yake ni kufundisha, sio? Sasa ndio sababu tunatafutia nafsi ya uhai ama utu fulani, ingawa si ya mwanadamu, lakini nafsi ya uhai ya huyu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na tunaona kwamba, unajua huwa tunasema kwamba kuna mambo ya kufunzwa kwenye darasa na kuna mambo haswa ya kutendeka. Unajua kuna yale ambayo kwa kizungu anaitwa theoretical, ambao anafunzwa kwa darasa. Sasa lakini kuna kwamba huyu Roho si ile theoretical, si kwamba tu eti anafunzwa ni mambo ya usemi. Haswa yeye ni mtendaji. Sasa ndio lazima tumuelewe katika mazingira hayo ili tuelewe nafsi yake. Na Mwalimu Kanari, tukiangalia hapa tunamuona kwamba Yesu anamtaja huyu Roho Mtakatifu.
Naam.
Na anapomtaja anampa sifa fulani, ama yeye anamtaja katika hali fulani na mazingira fulani. Sasa ningependa kwamba uyaeleze ili mtazamaji apate kuelewa Yesu anamtaja vipi huyu Roho wa kweli ama Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hakika tumemzungumzia huyu Roho na sasa Yesu anamleta wazi kwetu. Kumekuwa na changamoto kwa watu wengi, wanasema kwamba huyo Roho wala hana nafsi. Katika lugha ya Kiswahili anasema kwamba hayupo katika ngeli ya awa, anamweka katika ngeli ya uu kama upepo. Lakini sasa ili nisiende katika masuala ya darasani, Yesu ana
Wewe ni mwalimu sasa tunaelewa.
Asante. Hapa Yesu tunamwona akisema kwamba atamwomba Baba akamtume huyo Roho. Kwa hivyo anatumia ngeli ambayo inaashiria kwamba ana uhai, damu na nyama.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo ni kiumbe halisi ambaye anaishi.
Mm. Mm-hmm.
Lakini aliwaandaa wanafunzi wake. Nimekuwa nikisoma Yohana 16 hiyo 1 hadi 6, na ukisoma pia Warumi, Matendo ya Mitume 1:6, anasema kwamba pasipo huyo Roho kuna huzuni ndani ya moyo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mambo ambayo wanafunzi wanayapitia yanayowakatisha tamaa.
Mm-hmm. Ndio.
Na vile vile Yesu anasema kwamba hata waache yatima.
Mm.
Ina maana kwamba Roho anapokuja anakuwa ni mzazi wa kina nani?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wa hawa ambao wanaachwa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbe anakuja kufanya kazi. Unajua mzazi anaelewa matakwa ya mtoto wake, anampa haki zake.
Ndio. Mm-hmm.
Na haki za mtoto wajua, anahitaji chakula, malazi, anahitaji mavazi.
Mm-hmm. Ndio.
Kumbe hata wanafunzi walihitaji chakula. Ndio maana anasema katika Yohana hiyo 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno
Mm. Kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli.
Neno lako ndio kweli.
lako ni kweli.
Mm-hmm.
Walikuwa wanahitaji. Yesu anatuletea huyu Roho kwa njia ya kipekee, anamuita msaidizi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Katika lugha ile ya Kiebrania, jina hilo linaitwa
Ndio. Mm. Parakletos.
Parakletos.
Parakletos. Ina maana kwamba umoja.
Ndio. Mm-hmm.
Kumbe Yesu anapoondoka anamleta huyu msaidizi ili afanye kazi pamoja na Yesu na Mungu mwenyewe.
Mm-hmm. Ndio.
Msaidizi anakuja kwa niaba ya huyo aliyeenda, na anakuja kufanya kazi ya aliyemtuma.
Mm-hmm. Ndio.
Unajua Mungu amesema kwamba si vema mtu huyu akae peke yake, nitamletea msaidizi wa kufanana naye.
Mm-hmm. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo ni mtu au kiumbe ambacho kina tabia na kila kitu kinachofanana kile kilichotangulia.
Mm. Mm. Sasa unajua hapo mwanzo ulipoanza ulisema kwamba ana damu na nyama.
Aha.
Ninajua tukisema ana damu na nyama, najua maswali yale tutayajibu yatakuwa mengi.
Ni kweli.
Sasa kwa sababu ukisoma, hebu tusome Yohana 3 mstari wa 8, mwalimu Onyango, na wacha niisome alafu nafikiri yule upate unajua aliposema vile nafikiri kuna maana ambayo lazima tuilete.
Kweli.
Anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Mwalimu Onyango, najua kuna kwa kizungu wanaita mystery. Sasa aliposema damu na nyama, kuna watu wanaweza chomekewa na hilo. Nafikiri sisi tunaweza elewa anamaanisha nini.
Aha.
Nafikiri iweke vizuri hapo hapo tu bado.
Asante. Unaposikia upepo uvuma uendako, nafikiri kila mtu lugha nyepesi anafahamu upepo ni nini.
Mm. Mm.
Na ile inakuvuma inasemekana kwamba na wakini inakokwenda kuna anayejua upepo inakwenda wapi.
Mm.
Sasa kuna mystery ama kuna siri imefichwa hapa ya utaua.
Mm.
Inasemekana kwamba ni kadhalika ni sawa na mtu aliyezaliwa kwa roho.
Ndio.
Kwa sababu mtu ambaye amezaliwa kwa roho tayari ukizaliwa una roho ndani yako ambao ni nafsi hai.
Mm.
Maana bila roho unasema mwili pasipo roho umefanyaje?
Umekufa.
Umekufa.
Mm.
Sasa ndio tunaangalia Paulo katika Warumi 8:14 anasema kwa sababu wote walioongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa nani?
Mm.
Ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo ile kuzaliwa kwa roho ni baada ya kuzaliwa tena, unatakana tena uzaliwe tena mara nyingine upya ili uweze kuunganika na ufalme wa Mungu.
Mm. Ndio. Mhm.
Uwe mwana wa ufalme.
Mhm. Sasa tunakuta kuna neno ambalo linaitwa alos. Mwalimu Tabnacha, hebu lipige msasa.
Asante. Asante.
Alafu unganisha na Parakletos.
Asante.
Mm.
Tunapoongea kuhusu allos tena ni neno lingine la Kigiriki ambalo linaongea kuhusu mwingine.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo Kristo anaposema kwamba nitamtuma msaidizi, hajamaanisha kwamba nitamtuma msaidizi tofauti ama nitamtuma msaidizi ambaye anapoongea kwamba kuhusu allos anamaanisha kwamba ni kama mimi tu, hakuna tofauti.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ndio maana tukaongea kuhusu Parakletos pale mbele kwamba umoja ni yule yule,
Ndio. Mm. Mhm. Lakini amekuja katika hali tofauti, nafsi tofauti.
lakini amekuja katika hali tofauti, nafsi tofauti, ndiposa tunamuita huyu Roho Mtakatifu.
Ndio. Mm. Aha.
Kwa hivyo jambo ambalo wengi wanaweza sema kwamba pengine Kristo alituma mtu mwingine tofauti kabisa na yeye, lakini ni yeye tu, lakini katika hali tofauti sasa.
Mm, mm, mm. Asante Mwalimu Kanari.
Naam.
Hapo hapo tu mahali ambapo tumeenda katika Yohana, Yesu anapomuita huyu Roho Mtakatifu anasema atakuja. Unajua anamwekea, ukisoma hicho kipengee kinaleta dhana ya kwamba Yani ndipo unajua kuna wakati anasema kwamba mimi imenipasa nifanye nini?
Hajakuwepo.
Niondoke.
Niondoke.
Nami nisipoondoka ule mwingine hawezi kuja.
Hata kuja.
Unaona? Kumaanisha Yesu akiwa basi hatuna haja ya huyo Roho, kwa sababu Yesu ndio huyo Roho, ndio huyo Mungu bado.
Yupo.
Sawa, sasa unajua ndiye anasema lazima niondoke ndio ule mwingine aje.
Aje.
Sasa lakini tunapoangalia katika Yohana unakuta kwamba anamuita majina, anasema huyo Roho wa kweli akija kwenu. Unajua uliposema hiyo ngeli si ya upepo,
Ngeli ya u.
ni ngeli mtu.
Ngeli mtu.
Nafikiri mwalimu tu, nafikiri kwa kufunga hapo ndio na sababu nimerudisha kwako.
Haiko katika ngeli ya awa.
Asante.
Mm.
Sasa Yesu anampa sifa huyu Roho akitumia ngeli hiyo niloisema.
Mm. Mm.
Unajua mtu asije akachomekewa akasema kwamba sasa dhahiri lazima tumuone, maana tunamuona mtu, tunaona wale walioko katika ngeli hiyo.
Mm. Mm. Ndio.
Anampa sifa kama yake yeye, maana Yesu alikuwa halisi, watu walimuona. Kwa hivyo anasema atakapokuja atafanya mambo kadhaa, atawaongoza, atawafundisha, atawafungulia utukufu wa Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yaani ina maana kwamba anapoondoka hatakuja kufanya mambo yake, atafanya mambo ya huyu aliyeondoka mbele yake ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Na la msingi mno, unajua nimesema hapo awali kwamba wanafunzi walikuwa na woga, walikuwa wanaona kwamba wamebaki peke yao.
Mm. Mm.
Kila atakachokifanya atawafariji.
Asante.
Naam.
Mwalimu Onyango, bado nataka tumalize hapo ili tunapo ya mwalimu Kanari, mwalimu Tabnacha atatufungia mambo fulani. Sasa hapa tunakuta Roho Mtakatifu alikuja kumtukuza Yesu, sio?
Yes.
Naam.
Na sasa unajua, sasa tukisema Yesu ndio Mungu, huyu Roho amekuja tu kumtukuza Yesu. Basi huyu Roho hawezi kuwa Mungu. Nafikiri si utatuambia vipi wewe? Mm.
Asante. Tunaposoma Yohana 4:24, Yesu anasema Mungu ni roho.
Mm. Aha.
Na wamwabudu halisi pia inapaswa waabudu Mungu katika roho na nini?
Na kweli
Na kweli.
Na kweli. Kwa hivyo tunaposoma hizo nafsi tatu za Mungu, tunapata kwamba Mungu anajifunua kwa njia tofauti.
ndio. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo anapovaa mwili wa mwanadamu haimaanishi kwamba yeye si roho.
Ndio.
Maana hawa watatu hatujawahi kusikia kama wamewahi kugombana wala ugomvi haujawahi kuwa.
Mm.
Maana kila anayekuja anafanya kazi ya kumtukuza yule mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema na Mungu ni roho ni kwa sababu Mungu pia ni haonekani.
Je, Yesu alimtukuza Mungu?
Yesu alimtukuza Mungu sana.
Tupe ushahidi mwalimu.
Unaposoma Yohana 17, unapoanzia aya yake hii sura yake ya kwanza, unakuta Yesu anasema maneno yote ulionipa nimekupa, na yote yaliyokuwa yangu nimewapa.
Ndio. Ndio. Mm-hmm. Nimewapa.
Nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Nifanye.
Kwa hivyo Yesu alimtukuza Mungu duniani, na vile alivyokuwa mtiifu akarudisha ile ripoti.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba wote wanafanya kazi katika umoja, wala hakuna utengano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Asante. Alafu mwalimu Tabnacha, alafu Yesu anakuja kusema kwamba huyu Roho atakapokuja atanitukuza. Sasa nafikiri nataka wao wanatukuzana. Endelea mwalimu.
Asante. Huyu Roho anapokuja anaifanya kazi ya Kristo.
Ndio.
Na unapomwangalia katika hali zake zote vile tumesoma katika Yohana hiyo 15:26, anafundisha, anakumbusha yale yote ambayo Kristo aliweza kuyanena.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hivyo unaona anapofanya mambo yake yeye mwenyewe hayafanyi kama kivyake, anayafanya akilinganisha na yale ambayo Kristo alikuwa amefanya mbeleni.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba ni ushirika ambao unaendelea hata baada ya Kristo kutoka pale.
Mm. Mwalimu Tabnacha, hapo hapo tu bado kuna zile sifa za kinafsi za huyo Roho.
Asante. Asante.
Ndio.
Nadhani hilo ni swali ambalo ni kama jazanda kwa wengi, limewashinda kung'amua, wanashindwa kwamba sasa tumeongea kuhusu upepo.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wameshindwa kuelewa, lakini unaposoma maandiko yenyewe yanajaribu kuthibitisha tabia ambazo pengine sisi wanadamu wenyewe tunaziona kwa wenzetu na ndizo zinadhihirika hata kwa Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Kwa mfano ukisoma Isaia 63:10 inaongea vizuri kwamba walipomkosea yule Roho akapigana nao.
Mm. 63:10 ndio. Mm.
Unaona? Kwa hivyo unaona kwamba hiyo tayari ni dhana tayari kukuonyesha kwamba huyu ni mtu.
Mm.
Ni kiumbe ambaye ana hisia na ana hulka za kivyake.
Ndio. Mm-hmm.
Na nitatupa tu mafungu kwa sababu nadhani ndio msingi imara zaidi wa kumpa mtazamaji.
Ndio. Mm-hmm.
Katika 16:6 Matendo ya Mitume tunapata lile tendo kwamba wanapotaka kwenda kuhubiri mahali fulani, Paulo Roho anawakata, anawaambia, anawazuia hapa,
Mm. Mm. Ndio. Roho anawazuia. Mm.
Mm.
msifanye nini?
Mm.
Msihubiri.
Msihubiri. Kwa hivyo unaona tayari hiyo tena ni dhana tena ya binadamu, nafsi
Ya nafsi.
Ya nafsi.
Mm.
hiyo ya mtu.
Mm.
Katika Matendo ya Mitume 8:29, katika lile swala la Mwabeshi, Roho ndio anamwambia Filipo kwamba
Mm-hmm. Ndio. Sogea gari.
sogea lile gari la yule Mwabeshi
Mabeshi.
Mm.
na uweze kufanya zile shughuli kama hizo za kuweza kumbatiza pale.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo unaona kuna dhana katika Waefeso 4:30, naambiwa kwamba msimuhuzunishe Roho.
Mm-hmm. Roho ndio.
Roho, kwa hiyo anahuzunika.
Kwa hivyo pia huhuzunika.
Kumbe roho huzunika.
Na huyu Roho pia nilifurahi kwamba ni Roho wa upendo,
Mm-hmm.
Mm.
Ndio.
kwamba anapenda.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo unaona kwamba hizi zote zinajaribu kutudhihirishia kwamba huyu ni kiumbe halisi. Ndio.
Mm-hmm. Asante Mwalimu Kanari.
Naam.
Nafikiri hapo hapo tu tunapojazilia mambo haya tunakuta katika Matendo ya Mitume 8:29 alivyosema mwalimu, tunakuta kwamba huyu roho baada ya nani ya Filipo kumbatiza, mstari wa 39 Mwabeshi, tunakuta huyo roho alimuondoa akaenda naye.
Mhm. Mm. Mhabeshi. Mhm.
Unaona, yani kumbe huyu roho ana mipango ya kazi ya wokovu, sio?
Mhm.
Na Yesu pia alikuja mpango wa wokovu.
Ni kweli.
Na Mungu pia tunasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Aliupenda ulimwengu.
Aliupenda ulimwengu. Amin.
hata akamtoa. Sasa tunakuta kumbe wanafanya kazi, kazi ni
Ni kazi moja.
Kazi ni moja.
moja tu. Kazi ni moja. Lakini unajua shida iliyokuu ni kwamba sasa unajua watu hawataki sifa ya nafsi kupewa roho, kwa sababu wanasema roho hajapewa nafsi ya uungu, ni mvuto fulani ama ni nguvu ama ni uwezo tu wa Mungu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Nafikiri ili tutofautishe nguvu ama uwezo wa Mungu na vile Mwalimu Tabnacha ametupa habari hiyo, nafikiri tunaweza endelea mahali ambapo ameachia.
Mhm. Ninashukuru kwa hakika jambo hili tungependa kumuomba Mungu akatufunulie zaidi.
Mm. Mm.
Je, ni kitu kipi alichokiumba Mungu ama alichokifanya ambacho kinaweza kutupelekea mahitaji yetu mbele ya Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe kupitia kwa Roho?
Ndio.
Je, ni kitu kipi hiki ambacho kinaweza kutupa uwezo wa kutuonyesha kwamba kweli hapa umefanya kosa?
Mhm. Mm.
Au ni kitu kipi hiki ambacho kina uwezo cha kuongea na kinachoongea ni masuala ambayo ni ya Mungu?
Mhm.
Kwa hakika utapata kwamba huyu ni Roho aliyepewa nafsi, na sasa Mungu anapotoka kwa nafsi ya Kristo anakuja katika nafsi ya Roho kusikoonekana.
Mm. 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 Ya roho. Mm.
Unajua pale mwanzo alipeana amri 10 ziliandikwa kwenye vigae vya mawe, lakini baadaye katika kitabu cha Ezekiel, Jeremiah anasema kwamba sasa ataandika sheria katika Roho.
Mhm. Mm. Ndio. Katika roho.
Kwa hivyo kumbe kuna wakati Yesu alikuja katika nafsi ya halisi ya mwili, na alivyoondoka akatuachia huyu Roho asiyeonekana ayafanye yale mapenzi ambayo Yesu alikuja kuyatimiza.
Mm. Mm. Ndio.
Nipende kusema hivi, nimesoma hapo Wakorintho wa kwanza 12:11, anasema huyo Roho anapeana vipawa ama karama mbalimbali.
Mm. Mhm.
Apendavyo.
Mhm.
Kuna mtu anaweza kuwa mwalimu, mwingine mwimbaji.
Mhm.
Sasa kwa hakika ni nini hicho kilichoumbwa ambacho kina uwezo wa kupeana kama si huyu Roho?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kama Mungu tu mpaji ambaye kwa kawaida anahuzunika, anafurahi, anatupa tunapomuomba, na hiyo ndiyo kazi Roho alikuja kufanya.
Amina. Mm. Mhm. Mm. Na huyo roho pia ananena nasi. Unajua ukisoma katika Warumi 8:16 anasema na roho naye hunena na roho zetu.
Mhm. Mm. Aha.
Sasa kumbe huyu roho ananena.
Mm.
Warumi 15:30 anapenda.
Aha.
Sasa tunakuta hizi ni sifa za nafsi.
Ni sifa za
Mhm.
Alafu huyu roho anagawa karama, anasema
Gharama.
Apendavyo yeye.
Aha.
Bwana Onyango wacha nimpe ulumbi,
Aha. Au mwanzo.
Tabnacha nimpe hii na hii. Sasa kumbe huyu roho anafikiria pia, huyu roho anahuzunika, huyu roho anatuombea katika Warumi 8:26 roho anatuombea mwenyewe.
Mhm. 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 8:26.
Sasa tunakuta kwamba mambo haya lazima yaeleweke vizuri. Nafikiri
Kisha ukimwangalia zaidi katika Warumi 15:13, huyu Roho pia anajidhihirisha kwamba anaangazia, kwa sababu Paulo hapa anasema kwamba yale ambayo sisi tuliweza kuyanena hatukuyanena kwa uwezo wetu, bali tuliweza kuangaziwa na Roho.
ndio. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo unaona kwamba ana ule uwezo hata katika hali yetu ya kuweza nguvu za kuhubiri, bado yeye ndio anaweza kutupatia.
Mhm. Mm. Ndiye anatupa nguvu za kuhubiri.
Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 4.
Amina.
Ni kweli, labda kidogo tu niweze kusema jambo hili kwamba huyu Roho pia ana kitu ambacho tunasema ana Ana uchaguzi.
Mhm. Ndio.
Yeah, anapenda kufanya uchaguzi kwamba wewe ufanye hivi ama kile, alafu katika lugha ya Kizungu kwamba niseme will.
Mm.
Unajua wanadamu na wanyama watu wanasema ni sawa.
Ndio.
Tofauti ni kwamba mwanadamu ana ile will, pia ana uchaguzi.
Mm. Mm.
Mnyama hawezi kufanya hilo.
Inaitwa nia.
Nia, asante.
Mm. Mm.
Mwanadamu, mnyama hawezi kufanya hivyo au kiumbe chochote. Kwa hivyo roho huyu ana nia, na ile nia inapatikana Wafilipi 2 mstari wa 5. Nia iliyopatikana ndani ya Kristo iwe kwetu sisi ya unyenyekevu, na ndio inayodhihirishwa katika roho.
Amina. Aha. Mm-hmm. Ya unyenyekevu. Mm. Asante. Mwalimu Onyango, huyu roho pia aitwa roho wa kweli.
Naam. Naam.
Sasa hebu katika kuitwa roho wa kweli atakuwa Mungu vipi?
Asante sana.
Mm.
Katika kuitwa Roho wa kweli, kwanza anaitwa Roho wa kweli kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye kweli na Mungu mwenyewe ndiye mtakatifu.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Maana unaposoma Yohana 14:6 anasema Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli
Mm. Na uzima.
Na uzima.
na uzima.
Mm.
Kwa sababu mahali kuna Mungu lazima kuna ukweli. Na maana mahali kuna ukweli kuna nuru.
Mm-hmm. Ndio.
Na mahali kuna nuru kuna uzima.
Mm-hmm.
Sasa huyu Roho ameitwa kweli kwa sababu tangu mwanzo yale mambo yote amekuwa akifunulia manabii, muda baada mwingine amezidi kudhihirisha kwamba haya mambo ndiyo kweli, kwa sababu matukio yake yamekuwa ni sawa na jinsi Mungu alivyokuwa anazungumza.
Ndio.
Kwa sababu huyu Roho katika maandiko yote matakatifu hakuna wakati aliwahi kumfunulia nabii alafu akasahau tena yale maneno yakasahaulika, ikapatikana hayakufanyaje, hayakutokea.
Mm-hmm. Mm. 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 Ndio.
Kwa sababu nakuta Roho mwenyewe ana tabia za Mungu kamili.
Mm.
Maana yale anayofanya mwanadamu hawezi kufanya. Kama vile tumesikia anagawa kazi, hakuna anaweza kugawa hiyo kazi.
Hawezi, yeah. Mm.
Na vile vipaji, uponyaji na pia kufumbua mafumbo magumu ya Mungu kama vile Danieli alivyofunua mambo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaona ni Roho wa Mungu ambaye anafanya kazi katika hiyo sehemu. Kwa hivyo ndio maana ameita kweli.
Mm-hmm.
Pia vile vile unaposoma neno la Mungu katika Yohana 17:17 tunapata pia Yesu anasema watakase kwa ile kweli.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Neno lako ndio nini?
Kweli.
Ndio kweli.
Ndio kweli. Mm.
Kwa hiyo ile kweli inabaki kuwa neno linabaki kweli.
Mm.
Tunapotafuta neno nani tena tunarudia pale pale kwa Yesu. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno,
Mm-hmm. Mm.
Naye.
neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu.
Lilikuwa Mungu ndio.
Kwa hiyo tunapata kwamba yote yanawiana kwa pamoja kabisa, wala hakuna utofauti, wala hakuna mwingine ambaye anamzidi mwingine, wala hakuna mwingine ambaye amewahi kumkwaruza mwingine.
Mm. Mm-hmm.
Maana kama ni wanadamu ingekuwa amewahi kukosana.
Yeah.
Kuna mwingine angekuwa amewahi kuhama akatengeneza chama chake.
Mm.
Lakini katika hii habari ya Roho tunakuta kweli Roho ndiye Mungu mwenyewe halisi.
Mm. Mm-hmm. Hapo hapo Mwalimu Onyango, tunakuta kwamba katika Yohana 5:39 Yesu anasema kwamba mnayachunguza maandiko.
Naam. Naam.
Sasa na kumbe ni huyo Roho bado alikuwa anamtukuza katika Agano la Kale.
Mkidhani kwamba pana uzima.
Nafikiri uiweke ipate kueleweka vizuri, kwa sababu tumesema kwamba nafikiri Mwalimu Kanari alisema ni Roho ndiye aliyekuwa anaongoza kuandika. Nafikiri ipige msumari mwalimu.
Asante sana.
Mm.
Katika Agano la Kale hata tunapoanza katika uumbaji, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Mm. Mm.
Na Roho ya Mungu ilitulia juu ya vilindi vya uso wa nani?
Wa maji.
Vya maji.
Wa maji. Kwa hiyo Roho alikuweko tangu zamani, ikionyesha kwamba huu ni uwezo ambao Mungu alikuwako mwenyewe, alikuwako tangu zamani.
Ndio.
Na huyu Roho ambaye alikuweko tangu zamani kupitia manabii amemtukuza Yesu sana.
Mm-hmm.
Ametabiri Yesu kuja kwake, kuteswa kwake, kusulubiwa kwake.
Mm. Mm-hmm.
Ina maana kwamba kumbe hawa watu walikuwa wanamtukuza Yesu, walikuwa wanazungumza ni yule yule Roho wa zamani, wala hajabadilika.
Ndio.
Unaposoma Petro wa kwanza 1:10, Biblia inasema kwamba katika habari hiyo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza changuza tangu zamani.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na hao manabii walikuwa wanatafuta, walikuwa wanaongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio. Ndani yao.
Kumbe yule Roho aliongoza manabii wote alikuwa ni Roho wa Kristo.
Mm-hmm.
Ila tu tofauti ni kwamba alikuwa hajafunuliwa akadhihirika, lakini alikuwa amejificha katika siri ya utauwa.
Mm-hmm.
Ndio maana alipojifunua wanadamu wengi hawakuweza kumfahamu.
Mm-hmm. Kumwelewa, ndio.
Wanafanya kazi nyuma ya pazia.
Nyuma ya pazia vile.
Asante.
Mwalimu, nafikiri dakika zetu zinayoyoma, lakini nafikiri jambo moja tu Mwalimu Kanari, ningependa pia pengine ueleze ni umuhimu gani ulioko katika kumuelewa huyu Roho.
Ni kweli, asante.
Mm, mm,
Wajua, la msingi ni kwamba huu uzima wa milele nyakati hizi za mwisho huwezi ukaeleweka, maana yule mwovu amekithiri katika uongo.
mm. Mm-hmm. Ndio.
Na ujue uongo huu ndio uliosababisha vita kule mbinguni na ukaleta sintofahamu.
Mm.
Sasa ni muhimu tuweze kumfahamu Roho, maana Yesu alituachia yeye akatuongoze katika njia ya uzima, atembee nasi katika hali zote za maisha.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Mm.
Yale ambayo tunayafanya tuyafanye kwa utukufu wa Mungu. Huyo ni Roho anayetuongoza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anasema kwamba iwapo kuna mambo ambayo ungependa kuyatafakari, tafakari mambo ya kimbingu.
Ndio.
Na hatuwezi kuyafanya hivyo bila ya huyu Roho.
Mm.
Ningependa tu niweze kusema kwamba Ili tuweze kumfahamu Roho, umuhimu ni kwamba ametoka wapi?
Mhm. Mhm.
Huyu Roho ametoka kwa Mungu.
Mhm.
Mungu yeye ni wa aina gani? Ukisoma kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4 nasema kwamba Mungu ni kweli.
Ndio. Mm.
Na hapa tumesema kwamba Yesu ni kweli. Kwa hivyo hata huyo Roho, ili tuweze kufahamu anafanya kazi kwetu, ametoka kwa Mungu, ananena yaliyo ya Mungu ambayo ni Alfa na Omega, ule uzima tunaotarajia.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Pasipo Roho hatuwezi tukafikiria toba ya kweli ambayo tunasubiria Kristo arudi.
Na bado Yesu anamuita huyo Roho wa kweli.
Bado Yesu anamuita huyo Roho wa kweli atakapokuja.
Na tunajua Mungu ni wa kweli.
Kwa hivyo Kristo Yesu,
Kristo mwenyewe anasema mimi ndimi kweli, na anamuita huyo Roho Roho wa kweli.
Roho wa kweli
Sasa sifa hiyo iko kwa wote.
iko kwa wote.
Aha. Sasa kuna jambo jingine pengine ningependa liwekwe, Mwalimu Tabnacha. Tunakuta kwamba kuna mambo mengi pasipo huyu Roho hayawezekani. Kwa sasa katika maisha yetu ya Ukristo, pasipo huyu Roho kuna mambo hayawezekani.
Kweli.
Mhm.
Asante mwalimu.
Mm.
Huyu Roho nadhani tumeangalia tabia tumeangalia hulka zake zote zimeturegesha kwa Mwenyezi Mungu, na kuna mambo mengi ambayo hayawezekani iwapo hatutamruhusu kwamba aingie katika maisha yetu, kwa sababu anatukumbusha,
Mm. Ndio. Anatuonya, anatubidiisha.
anatuonya, anatudhibitisha. Kwa hivyo unaona kwamba kwanza tukimkubali kwamba awe sehemu, na yeye ni kweli.
Ndio.
Kwa hivyo kama yeye ni kweli, atatuongoza kwa kweli yote, na kweli ni Mwenyezi Mungu, kweli ni Kristo.
Mm.
Kwa hivyo wote wako katika kweli. Kwa hivyo tunaona kwamba kama hatutajikita kwa huyu Roho, huenda ikawa itakuwa ngumu hata sisi wenyewe kufanya shughuli zetu za maisha.
Mm. Mm. Pengine nisome aya moja ili walimu muitilie mkazo. Iko katika Waefeso 2 mstari wa 19. Wacha nianze 18. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja.
Ndio. Ndio.
Basi tangu sasa sisi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Nafikiri katika aya hiyo, na acha nisome pia Warumi 5, Warumi 5 mstari wa 5.
5:5, ndio.
Pumzi ya Mungu inasema, natumaini halitahayarishi, yani haliaibishi. Natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Mwalimu, hivyo vipengee vya Roho Mtakatifu ambavyo vimejidhihirisha pale, nadhani bado pia vinatupeleka nyuma kwamba tuweze kumwangalia katika utu wake, katika hali yake ile, kwa sababu kama tutazidi kudumu katika hali ya upepo na tudhani kwamba ni nguvu tu, nadhani tutakuwa tutakuwa na pengine na uoga, itakuwa hata ngumu kwetu kuweza kufika pale.
Mm. Ndio. Mm-hmm. Mm. Mm. Ndio.
Lakini kama tutamuona kama ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye kweli, ni mtu ambaye anatusongesha karibu na Baba na kufanya mambo yetu kuwa rahisi zaidi kuweza kufika, itakuwa rahisi kwetu, na Roho yule atakuja na tutaweza kujisalimisha kwake na ataweza kutumudu sisi katika maisha yetu.
Mm. Mm. Mm.
Na nadhani hakuna jambo ambalo linafurahisha, jambo ambalo litampa Mkristo busara zote kama atakubali kwamba Roho Mtakatifu awe muongozi wake katika maisha yake, licha yeye kutaka aweze kumuongoza Roho.
Mm.
Unajua, tunapomwangalia katika hali za uwezo, katika hali za nguvu na mioto na upepo, wengi wanadhani sasa ile nguvu nitaipata vipi iwe sehemu yangu, lakini hawaangalii kwamba hii ni nafsi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ninapoikubali nitajisalimisha, na nitakapojisalimisha Roho ataweza kunijaza badala ya mimi kujazwa.
Mm.
Nadhani sijui kama naelewa.
Ni kama wewe unataka kumiliki roho.
Mimi nataka nimiliki, lakini itakuwa nimeimba mpaka akaja.
Nimeimba mpaka akaja.
La, anafaa aje kwako na uimbe.
Mm.
Ndio.
Aha. Yeye ndiye anakuwezesha kuimba.
Yeye ndio akuwezeshe kuimba, si kwamba wewe uimbe mpaka aje.
Mwalimu, sekunde 30 tu dakika zetu.
Naomba kutilia mkazo hapo kwamba watu wengi wamekuwa na dhana wanamtumia Roho kufanya mambo yao, lakini hapa tunahitaji Roho atutumie kufanya mapenzi ya Mungu.
Unajua?
Najua ninasoma hapo Wafilipi 2 mstari wa 13 kwamba Mungu anafanya kazi ndani yetu ili kutimiza kusudi lake.
Ndio. Mm.
Hivyo ndivyo Roho anavyostahili kufanya kazi, wala tusimtumie kwa kusudi letu.
Mm. Mm.
Najua kuna watu wanasema Kwa Roho Mtakatifu pokea mambo kama hayo, wajua. Anamtumia Roho.
Mwalimu Onyango, pengine una kitu cha kusema. Hawa watu najua hawatanyamaza leo.
Unaposoma Yohana 20:22, Yesu ndiye aliambia wanafunzi wake pokeeni Roho.
Ndio. Ndio.
Kwa mwenye uwezo wa kutupa roho sisi ni Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hivyo kuna mwanadamu anakupa roho, jua ile roho unapokea si roho wa kweli. Ndio maana Yesu amesema atakapokuja roho wa kweli.
Mhm.
Ina maana kutakuja mwingine ambaye labda ni mjomba, si roho wa kweli. Kwa hivyo haya maandiko yanapokuja namna hiyo lazima yanatusaidia pia sisi kujifunua tabia ya Mungu. Tukijua roho wa Mungu wa kweli, atakusaidia kujua kanisa la Mungu la kweli.
Mhm. Ndio.
Maana linakwenda sawa sawa na tabia za Mungu na roho wa Mungu jinsi anavyokwenda.
Swali tu pengine ninge dakika kidogo tu, lakini nasema mtu akisema kwamba pengine tukisema kwamba huyu roho hana nafsi ya uungu, hatari iliyoko ni ipi?
Mhm.
Hatari iliyoko ya kusema huyu roho hana nafsi ya uungu ni kwamba utakuwa unapinga Biblia. Maana unaposoma waraka wa Yohana 5:8, wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Mwana na nani?
Mhm.
Na roho.
Na Roho. Kwa hivyo ukipinga itakuwa labda ni maoni unatoa, huenda hujasoma Biblia.
Asante mtazamaji, nafikiri hawa walimu wanavyosema mambo haya yanaeleweka vizuri, kwamba tukisema kwamba huyu roho hana nafsi, basi hatuwezi sema basi huyu roho anakasirika ama huyu roho anahuzunika.
Mhm.
Hatuwezi sema huyu roho anapenda. Hatuwezi sema huyu roho alinena na mtu. Sasa tunakuta kwamba tukisema huyu roho hana nafsi, basi tuna vitu vingi sana katika Biblia vitakuwa vimetukwepa. Na jambo ambalo pengine ama katika Biblia ama katika aya ambazo tumesoma tunakuta kwamba kama ile tulisema katika Matendo ya Mitume 16:7, anamwambia Filipo, sogea katika karibu na hilo gari na uwe pamoja na hilo gari, kumaanisha kwamba panda hilo gari ukiwa na nani? Na huyo Mhabeshi.
Mhm. Mabeshi.
Sasa tukisema kwamba huyo roho hana nafsi, basi unajua tunashangaa basi aliyenena ni nani? Na pia watu wanasema kwamba aliyekuja huyo roho ni Yesu mwenyewe amerudi. Na tunakubali kwa sababu Yesu ndiye Mungu, Mungu ndiye roho.
Ndio Mungu.
Sasa bado hata ukisema Yesu ni nani ni hivyo, bado iko sawa. Jambo la mwisho ningesema pia kabla tuende mapumziko ni hili. Yesu si, hatuwezi sema Mungu ni chief, sub chief na village elder. Hapana. Asante mtazamaji, tunaenda mapumziko. Mungu akubariki.
Karibu tena mtazamaji kwenye runinga yetu ya Hope Channel Kenya kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tumesema mambo fulani na ningependa kurudia jambo moja. Sisi hatusemi kwamba Mungu ni Mungu chief, Mungu sub chief na Mungu ile likuru ile
Village. Village elder.
Omutreti.
hapana. Tumesema ni Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hatujasema Mungu Baba, Mungu Mwana kuwatofautisha. Yesu alisema uwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Laina, tunataka tuchukue maswali. Na ukiwa na swali lolote tafadhali tunakuomba utupigie simu. Na ukipiga simu, lile tunalokuomba mtazamaji ni zima ama punguza sauti haswa ya TV yako ama runinga yako ili isiweze kuleta huu utafaruku tafadhali. Na ukikuwa na kutaka kuchangia pia unaweza piga simu. Hebu tuchukue simu.
Hello.
Halo, tafadhali tuambie jina lako, unapiga kutoka wapi na utuulize swali lako.
Okay, kwa Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Kwa majina ni Bonke Okelo kutoka Fedha.
Twende tuulize swali lako Bonke.
Ningependa kuuliza when it is said that God is seated on his throne and his son Jesus Christ is on his right hand side.
Yes.
Now, where is the Holy Spirit seated, or which form does it take in that kind of scenario in heaven?
Asante sana, asante ndugu yetu Bonke.
Asante.
Swali nzuri. Nauliza na Roho Mtakatifu basi nafasi yake iko wapi? Tusemi, tuchukue simu nyingine. Halo.
Hello, ni Mwalimu Cyrus hapa kutoka Mombasa.
Mwalimu tuulize swali.
Kuna aya katika Biblia Isaia 55 fungu la 12 ambapo pale inasema kwamba milima pia na miti inapiga makofi. Sasa kama kwa Roho Mtakatifu kuongea tu kunamfanya awe mtu, je, hii milima kupiga makofi itakuwa mtu pia?
Asante, swali nzuri, napenda vile unafikiria. Asante mwalimu.
Asante.
Haya. Mwalimu, nafikiri swali hilo limeeleweka. Nafikiri tuchukue simu nyingine. Halo.
Halo.
Tafadhali salama, tuulize swali.
Habari kushinda.
Jina lako?
Nilikuwa nauliza hivi.
Tulikuwa tunaomba utuambie jina, uko wapi na alafu utuulize swali.
Jina langu naitwa Elias Mwangi, niko Mwatate.
Aha.
Nilikuwa nauliza hivi,
Ndio Elias.
mwenye dhambi anaweza kupokea Roho Mtakatifu?
Asante sana. Ameuliza mwenye dhambi je, aweza kupokea Roho Mtakatifu? Asante. Nafikiri tutapata simu nyingine. Mwalimu, nafikiri maswali haya yanaeleweka sio? Simu nyingine, hebu tupokee simu. Halo. Halo.
Hello.
Halo tu jina lako?
How are you?
Fine, thank you.
Tuko nauliza.
Asante. Nafikiri mtazamaji, bado tunangoja maswali na ukiuliza swali lako punguza sauti ya runinga yako. Hebu tupokee simu nyingine. Halo. Halo. Imekatika hiyo. Asante. Walimu, na maswali matatu sio? Nafikiri kabla tuanze kuna simu nyingine. Halo. Halo.
Halo,
Tuambie jina, uko wapi na utuulize swali.
ni Musa kutoka Salgaa.
Musa tuulize.
Nilikuwa nauliza hivi. Katika habari ya Isaia 53:12 inasema ya kwamba Yesu alimwaga nafsi yake mpaka kufa.
Ndio.
Alafu kisha tukiangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:17 inasema ya kwamba Mungu hapatikani na mauti.
6. Ndio.
Sasa katika usawa wao huu, vipi Yesu alipatikana na mauti ili hali tunaambiwa kwamba wote ni sawa na Mungu hapatikani na mauti? Hebu nielezee hapo, mfafanulie vizuri mauti haya yanakuja vipi katika usawa wao.
Haya. Asante ndugu yetu wa Salgaa, Mungu akubariki. Aha, walimu, nafikiri maswali mazuri leo. Maswali ambayo ni ya kina, ambayo anataja ndani ndani mambo fulani. Tuchukue simu nyingine. Halo. Halo. Haya.
Simu zingine saa zingine network yetu mbaya ya Kenya. Zingine zinakatika. Simu nyingine tupokee. Halo.
Simu zingine saa zingine network yetu mbaya ya Kenya.
Halo. Aya, wali maswali ni mangapi?
Manne.
Manne. Nafikiri tupokee moja pia ndio tujibu. Halo.
Halo.
Tuambie jina, uko wapi, alafu tuulize swali.
Halo, halo.
Halo, tunakusikia.
Huyu halo.
Halo. Tuambie.
Huyu ni Patrick Kampala.
Patrick, tuulize swali. Habari ya Kampala?
Tuiko mzuri.
Aya, tuulize swali lako ndugu yetu.
Swali langu liko kwa Mathayo. Mathayo.
Endelea.
Swali iko mzuri.
Mathayo ngapi?
Swali na liko kwa Mathayo, kitabu cha Mathayo.
Aha.
24:36.
Ndio.
Sasa
Aha.
Yesu alisema 24:36.
Ndio, anasema Yesu alisema hakuna aijuaye siku ile ya kuja kwake.
Inasema
Aha.
eti hakuna ajuaye siku.
Tumesikia Bwana Patrick. Swali lako ni lipi katika aya hiyo?
Sasa kwamba tunarudi kwa mafundisho ya Alhamisi ama Tuesday.
Aha.
Inatuonesha Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wote wiko pamoja. Sasa kwa nini wote hapana jua siku hii ya kukuja kwa rudi kwa Yesu?
Asante sana mwalimu. Asante. Hilo swali napenda hilo. Nafikiri tuchukue simu ya mwisho alafu tujibu maswali. Halo. Halo.
Hello.
Halo, tuambie jina lako.
Oh, kwa majina ni Francis Waithaka
Uko wapi Waithaka?
kutoka Mwea Kirinyaga.
Mwea.
Mwea Kirinyaga.
Endelea bwana.
Swali langu ni kama leo kusoma kwamba Hello.
Aha. Halo, tunakusikia.
Oh, okay. Leo tumesoma kwamba Yesu akiita Roho.
Ongeza sauti kidogo ndugu yetu tukusikie.
Okay, Yesu anaita Roho Msaidizi.
Ndio.
Na ni kana kwamba tumesoma tunaelewa ya kwamba Yesu, Roho na Mungu hakuna utofauti. Kwa hivyo ni kumaanisha katika uumbaji walikuwa kwa pamoja.
Ndio.
Katika kuokoa binadamu
walikuwa pamoja.
Walikuwa pamoja. Sasa okay, hapa kwa nini Yesu anamuita msaidizi? Ni kana kwamba hiyo kazi ya kazi yenye Roho na Yesu anatarajia kumwachia Roho
Inakaa kama kazi duni.
Si kama kazi yake.
Ehe. Swali nzuri. Asante sana ndugu yetu, Mungu akubariki sana Bwana Waithaka. Walimu, nafikiri tujibu maswali. Swali la kwanza lilisema nini?
Swali la kwanza lilikuwa linatoka kwa Bonke wa fedha ambaye alikuwa anauliza kwamba habari zinaelezwa vizuri kwamba kule mbinguni Yesu atakaa mkono wa kuume wa Baba. Hayajasoma akaambiwa kwamba Roho
Mtakatifu naye amekaa mahali fulani. Asante. Sasa tukisikia kwamba Yesu atakaa mkono wa kuume wa Baba na Roho ako wapi, tunataka tujue basi kama Yesu amekaa mkono wa kuume wa Baba, Roho naye amekaa wapi, si ndio? Hebu tusome mbili, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2, nafikiri mstari wa pili, wa kwanza na wa pili.
Wa kwanza na wa pili inasema hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuweko wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja hafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu.
Sasa hapo ni wakati wa Pentekoste. Na siku hiyo ndio Yesu alikaa mkono wa kuume wa Baba. Siku ya 50 Baada ya ile sadaka inaitwa wave offering.
Ndiyo.
Nafikiri tunaelewa.
Ndiyo.
Ilikuwa siku ile aliyofufuka na akapeleka hiyo sadaka mbinguni, sawa?
Sadaka ambayo alipeleka mbinguni ni wale watakatifu waliofufuka pale Yerusalemu. Sasa siku 50 baadaye ndio siku ya Pentekoste kama ilivyo katika Leviticus ama mambo ya Walawi 23 kuanzia mstari wa 16. Sasa Yesu anapokaa mkono wa kuume ndio huyo Roho akafanya nini? Akashuka.
Akashuka.
Sasa Yesu amekaa mkono wa kuume wa Baba, Roho yuko wapi? Ameshuka. Sasa tunajua mahali huko sio?
Roho iko chini.
Sababu Roho ameshashuka. Na hiyo Roho akishuka 16 tumesikia hata anamwambia Filipo fanya hivi, tumesikia.
Ndiyo. Fanya hivi, nenda huku.
Sasa huyo Roho ameshuka ili aendeleze kazi ya Yesu wapi? Hapa.
Hapa duniani.
Mwalimu, nafikiri Mwalimu Onyango kuna kitu nataka kuongeza.
Ni kweli kabisa. Unajua Mungu na hali yake jinsi anavyokaa katika mbingu pia imeitwa ni ina siri mkubwa na uficho mkuu.
Ndio.
Maana Timotheo amesema amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Ina maana kwamba mahali Mungu yuko, na unaposikia kwamba amekaa mkono wa kuume wa Mungu, huenda wanadamu katika fikra zetu tutafikiria kivingine. Lakini unaposikia kwamba Yesu, ndio Yesu anasema katika Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja.
Ndio.
Ina maana kuna utengano. Uende usipate viti vitatu pale. Ukuta cha Baba, cha Mwana, cha Roho. Hapana. Ndio tumelizungumzia kwa sababu kwamba hizi nafsi ni moja tu. Ila Mungu anaposhuka ndiye anajifunua katika hizo njia zake.
Ndio.
Anakuja kama Roho, anakuja kama Mwana, anakuja kama na kadhalika.
Anakuja kama Yesu.
Asante.
Sasa hatuwezi sema ati ako wapi wala ako wapi.
Hapana.
Nafikiri hilo swali limejibika. Mwalimu, swali lingine.
Swali ni la Cyrus kutoka Mombasa, anarejelea kitabu cha Isaia 55:12 kwamba milima na miti inapiga makofi. Sasa tukisema kwamba Roho ananena na milima, je? Hilo ndilo swali.
Nafikiri
Labda niweze tukisema hivi,
nafikiri uingize hali ya kunena, maana yake ya huku ni ipi na huku ni ipi.
Ni kweli. Hapa Biblia inatumia mifano kama miti na mambo hayo mengine, lakini sasa ninataka kuleta hoja iliyo sahihi kulingana na kifungu hiki. Ni kwamba miti inamtukuza Mungu jinsi ambavyo inavyofanya kazi ile, lakini tofauti iliyopo kati ya miti hiyo na viumbe hivi vingine na Roho ni kwamba Roho ana nia, tena ana uwezo wa uchaguzi.
Ndio.
Miti haina nia, haina uwezo wa uchaguzi.
Kuna tofauti hapo.
Kuna tofauti. Kwa hivyo hatuwezi tukalinganisha miti kwa ni viumbe vilivyo hai au vikafananishwa na huyu Roho vikapewa uungu. Roho ana mambo anayoyafanya katika maisha ya mwanadamu yanadhihirisha wazi kwamba ni nafsi wala si.
Sasa kule kunena kwa miti si eti miti inatoa sauti, lakini ni ushuhuda kwamba Mungu yuko.
Hata
Tunapo
inadhihirisha ukuu wa Mungu.
Mwalimu, kuna hili fungu katika Zaburi nadhani linanikosa, lakini anasema kwamba jua latangaza utukufu wake, nyota zaonyesha fahari yake. Kwa hivyo unapoongelea jambo hili ni mambo mawili tofauti kabisa, kwamba hata leo tunaposema Kristo alivyokuwa anasema kwamba basi nyinyi mnahangaika katika Mathayo
Mathayo.
Mathayo 6 ile.
anapoongea kuhusu maua ya kondeni, anasema kwamba hata hakuvikwa kama vile maua
Maua ya kondeni ndio.
Hiyo Suleimani.
Suleimani. Kwa hivyo sasa tunapoiangalia katika hiyo dhana na kuakifisha kila kitu tukisema basi kikitajwa hivi ni uhai, basi tutasema pia maua yana uhai.
Asante.
Ndio.
Walimu, swali linalofuata, nafikiri muda wetu umekwenda.
Swali la fuata lilikuwa la ndugu Elias Mwangi ambaye alikuwa ameuliza kwamba mwenye dhambi anaweza kumpata Roho Mtakatifu.
Mjibu mwalimu.
Wakorintho wa kwanza 2:14, mahali yako andike.
Ndio.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Amin.
Sasa mwenye dhambi hawezi, haiwezekani.
Hawezi kupokea, haiwezekani.
Rudia haya.
Nasema hivi
Rudia ni aya ipi?
Mrudie tu aya ni ngapi?
Wakorintho wa kwanza 2:14.
Asante. Swali linalofuata?
Swali linalofuata lilikuwa la Musa kutoka Salga ambaye alikuwa amejikita katika Isaya 53:12 akiuliza kwamba sasa Yesu huyu Roho Yesu anamwaga alikuja katika nafsi, ndiyo katika huu utauwa wao kwamba mtu hawezi patikana na mauti.
Ni 53. Ni vipi tena Yesu?
Ni vipi kwamba Yesu anapatikana na mauti?
Mwalimu Onyango.
Nadhani jawabu lake liko katika Timotheo 6 hiyo hiyo alitoa.
Timotheo wa kwanza 6 nilijua.
Wa kwanza 6.
Anza 16 sasa. Yeye alisema 17, anza 16.
Sasa yeye alisema 6:16.
Alisema 6:17, lakini aliponena akanena 16.
6:17.
Endelea.
Anasema ambaye peke yake amekaa katika apatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Sasa tunapomsoma Yesu kwamba apatikane, lazima tujue kwanza hii andiko ni neno baada ya tukio gani. Maana tunapoanza mstari wa 13 tunasema hivi, na kuagiza mbele za Mungu Na mbele za Yesu Kristo aliungama maungamo mazuri mbele ya Ponto Pilato.
Mbele ya Pilato. Ndio.
Kwa hiyo kumbe kabla patikane na mauti alipita kwa nani?
Kwa Pilato.
Kwa Pilato. Sasa wale jiulize, kwa Pilato alikuwa ameenda kula pilau au shughuli gani ilimpeleka? Kwa hiyo ina maana kumbe ni shughuli ya mauti ya msalaba ndio ilimpeleka hapo.
Sawa. Aha. Aha.
Ndio Paulo anamaliza na Warumi 6:9 anasema maana Kristo akishafufuka katika wafu hafi tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni baada ya kufa ndio sasa hafi tena. Mauti haimpati tena.
Mhm. Asante. Na wafili ukisoma Matendo ya Mitume 20:28 inasema alituokoa sisi, Mungu alituokoa sisi kwa damu yake.
Ehe.
Sasa unajua kama damu ilimwagika basi maana yake ni nini?
Ehe.
Asante. Nafikiri wacha tuchukue simu nyingine alafu ndio tujibu. Kuna swali la tano, sio?
Kuna swali la Patrick na Waithaka.
Patrick na Francis.
Sawa, tutaendelea na haya maswali. Pokee swali. Halo.
Halo.
Tuambie jina, uko wapi alafu tuulize swali.
Ni Jonathan kutoka Mombasa.
Jonathan, tuulize swali lako brother.
Nilikuwa naulizia hapo kwa Korinto ya kwanza 14.
Mhm.
Halo.
Tunakusikia, endelea.
Inapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu ambayo mtu anapozungumzia mwenyewe.
Umesema Wakorintho wa kwanza 14 ngapi hivi?
Hapo anapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu ambayo mtu anazungumzia yeye mwenyewe, yani mwingine hawezi elewa anazungumzia kuhusu nini.
Oh,
Ndimi.
Kunena ndimi
kuongea katika ndimi.
Yes.
Aha. Asante. Nafikiri anauliza kwamba kama anaongea katika ndimi na anaongea na roho, maana yake, na watu wengine hawaelewi maana yake ni nini.
na haieleweki.
Nafikiri tupokee simu nyingine. Halo.
Hello?
Tuambie jina lako, uko wapi, alafu tuulize swali. Asante. Nafikiri walimu, ukiwa acha tungoje, sijui nafikiri tuna simu nyingine, acha tupate nyingine. Mhm. Halo.
Sera.
Halo, tuambie jina, uko wapi, alafu tuulize swali lako.
Naitwa Kavenya, niko Meru.
From Meru ndio.
Naitwa Kavenya, niko Meru.
Kaberia.
Tuulize swali Kaderi.
Nauliza.
Mm. Endelea, endelea.
Nauliza.
Ndio.
Kwa Wakristo wengi wanaposhuhudia wanasema sisi tunaenda mbinguni.
Mhm. Ndio.
Na halafu ukisoma katika kitabu cha Ufunuo,
Mhm.
maandiko yanasema
Ufunuo ngapi?
ni Yerusalemu mpya tutaletewa.
Ufunuo 21.
Halafu nauliza sasa
Mm.
mimi nikiwa Kadenya na huwa nashangaa sasa tunaenda mbinguni au ni nchi mpya tutapewa na Yerusalemu mpya kulingana na maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Ufunuo.
Asante. Lakini hilo swali nafikiri liko nje ya mada kidogo, kwa sababu mada yetu leo ni nafsi ya uungu wa Roho Mtakatifu. Asante. Nafikiri maswali yako, mna maswali mangapi walimu?
Nadhani ya matatu.
Maswali matatu.
Matatu. Nafikiri tunaweza pokea lingine. Halo.
Na maswali mangapi walimu?
Halo. Asante. Walimu, maswali swali la nani kabla ya bwana la
Swali la Kampala, la Patrick toa Kampala.
Patrick.
Aha, wacha tuchukue simu nyingine walimu kidogo tu, alafu ndio tujibu maswali. Halo.
Halo,
Tafadhali tuambie jina lako, utuambie uko wapi, alafu utuulize swali.
jina langu ni Ronald Kisabuku kutoka Kisii.
Mhm. Ronald.
Yes, swali langu ni hii.
Mhm.
Tuko na Roho Mwana, Roho nini Baba na Mtakatifu.
Ndio.
Sasa swali langu nataka kujiuliza, nimesema katika Biblia ya kwamba ukitukana Roho ni heri utukane Mungu kuliko kutukana Roho.
Mm. Mm. Aha, asante.
Sasa niulize, tumeambiwa hiyo Trinity, vile wako Trinity.
Mm. Mm.
Sasa ukitukana mmoja, sasa utakuwa umekosea nani? Mmoja umekosea ama namna gani?
Asante sana. Asante. Nafikiri swali hilo ni nzuri. Nafikiri walimu, haya maswali yanatosha kwa sababu pia tuna maswali ya Facebook na maswali ya mengine
Mtandao.
Rafa.
ya Rafa, sio?
Naam.
Sawa walimu, swali la Patrick.
Yeah.
Mathayo 24:36.
Mhm.
Yesu alisema hamna ajuaye siku, hata mwana ajui ila Baba.
Nasema nafikiri Hiyo Mathayo Mwalimu Onyango, nafikiri maswali haya tumewakuta katika mihadhara
24 hiyo.
Naam.
ya babi 24
36.
36 hiyo.
36, na ningependa tuisome vile ilivyoandikwa.
Inasema hivi 24:36 Mathayo.
Ndio. Nasema walakin
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Sasa anashangaa ni vipi basi mwana hajui na tunasema hawa ni wamoja. Nafikiri itabidi pia uchunguze Biblia. Atwende mwalimu.
Unaposoma Yohana 5 kuanzia 20 endelea mpaka 25, Yesu anasema Baba humpenda mwana naye amemfunulia yote.
Ndio.
Kwa hiyo haiwezekani leo Mungu awe hajui siku na saa ya kuja kwako. Nakumbuka katika Mithali 26 Suleimani anaandika anasema, wakati mwingine umjibu mpumbavu sawa sana upumbavu wa Kwa hiyo kuna watu wakati mwingine wanakuja kwa Yesu na maswali ambayo Yesu alikuwa anaangalia nia zao na fikra.
Upumbavu Aha.
Ndio maana unaona Yesu huyo katika Yohana 8:54 anasema, mimi nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Ndio. Si kitu.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Ndio.
Ndio maana Yesu hakusimama wazi akaambiwa mimi ni Mungu, hajawahi kutamka hilo jambo. Aliyekuwa ni Mungu ambaye amevaa nini? Amevaa mwili.
Ndio.
Na ili andiko ukiliangalia katika wasomi katika Mathayo, ukiangalia katika lugha asili kama Kigiriki, utakuta labda jina mwana huenda haliko pale.
Ndio. Halikuwa.
Sasa huenda labda watafsiri pia huenda kwa lugha nyingine walikuwa labda wamechoka kidogo.
Hebu soma bila neno mwana, kwa sababu matni yake msingi haikuwa na neno mwana.
Haikuwa na neno mwana. Inasema hivi, walakini kwa habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, ila Baba peke yake.
Ehe.
Naam.
Na akisema Baba peke yake katika mantiki ya somo letu, bado mwana na Baba ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Sasa bado anajua.
Bado anajua.
Sasa kuna watu walikuja wakaweka neno mwana. Ni kama kumshusha daraja Yesu.
Walikuwa lengo la kumshusha Yesu.
Ndio sababu Biblia hizi zingine tuko nazo.
Ndio maana tuna tafsiri nyingi ambazo kidogo zina ugomvi kwao kwao.
Ndio.
Nadhani itabidi tuwe makini sana katika hilo swala zima la mwana. Na mfano mzuri ambao tulikuwa tunajadili Tulikuwa tunajadili na mwalimu Onyango kidogo, tukiangalia katika Yohana 1:18.
Kwa haraka mwalimu. Ndio.
Ukilisoma utapata kwamba kuna kile kipengee cha mwana ambacho kama utakisoma hivyo huenda yale maneno yote ambayo tumeweza kuyasema kwamba hakuna madaraka, kwamba kuna chifu, sabu chifu, unaweza angalia kisha ya kutoe katika ule upeo. Kwa hivyo nadhani tufungue macho zaidi.
Walimu, swali lingine.
Francis Waithaka kutoka Kirinyaga anasema kwamba Yesu anamuita Roho msaidizi.
Ndio.
Na wakati ule wa uumbaji walifanya kazi pamoja, ukombozi pamoja. Sasa iweje anapoondoka anamuita msaidizi?
Ni kama anapewa kazi duni.
Nafikiri Yesu, walimu, nataka mjibu hilo swali.
Anamshusha
Unajua Yesu hajasema msaidizi. Yesu amesema msaidizi mwingine.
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 Unajua hapo ndio kuna tofauti. Hajasema tu msaidizi.
Ndio.
Amesema msaidizi mwingine.
Mwingine,
Unajua kwa kizungu tunasema another helper.
another helper.
Another helper.
Ina maana kwamba huyo Yesu alikuwa ni msaidizi, sasa yeye anapotoka anamwacha mwingine afanye kazi kama ile ya Yesu.
Ndio. Aha. Anamtafuta kifani.
Mwalimu, sijui tusome hilo fungu.
Isome ilivyo.
Ndio, Yohana 14:16.
Isome tu baba. Ndio.
Soma, unajua mantiki yake ndo italeta jibu sasa.
Ndio, naanzia 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Ndio.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Asante.
Ndio.
Sasa tumekuta si hajasema tu msaidizi. Amesema yani mimi naondoka, sasa kuna mwingine anakuja kwa nafasi yangu. Ndio sababu anasema msaidizi mwingine.
Aha. Mwingine.
Swali lingine mwalimu.
Swali lingine lilikuwa la ndugu Jonathan kutoka Mombasa ambaye alikuwa anauliza kuhusiana na kunena kwa ndimi. Kwamba mmoja anaweza nena na haiwezi fasiriwa, itakuwa na maana gani?
Aha. Aha. Mwalimu.
Katika Wakorintho wa kwanza 14:22 Biblia iko wazi kuhusu kunena kwa lugha. Biblia inasema hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio bali kwa wasioamini, kwa
Wasioamini.
Wasioamini.
wasioamini. Na katika mstari wa 27 inaweka mkwazo msumari, inasema kama mtu akinena kwa lugha basi wanene wawili
Au watatu
Hao watatu.
au watatu, tena zamu
tena
Kwa
kwa zamu,
kwa zamu.
zamu.
si zaidi, alafu na mmoja na afasiri. Kwa hiyo ukienda katika kanisa ambalo watoto wamejazwa roho, wewe jaza kwamba ile si roho anatembea pale. Pale kuna roho mwingine mjomba, kwa sababu katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 anasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho.
Ndio.
Kwa hiyo kama kutakuja na roho ambaye hana huu utaratibu, alafu yale anayozungumza pia ni lugha ambayo duniani haipatikani, Kando na ile wanafunzi walinena, watu wakaelewa. Waarabu walikuwako, Wamedi, watu kutoka Misri walipata lugha, Wafrigia,
Wafrigia, Pamfilia.
Mm.
Pamfilia wakapata ujumbe.
Ndio.
Kwa hiyo kama hii ni lugha mpya ambayo hatujui, labda huenda kuna ni ya viumbe ambao haviishi duniani.
Mm.
Asante.
Mwalimu, nipe swali lingine.
Swali lingine lilikuwa la ndugu Ronald kutoka Kisii ambaye alikuwa anauliza sana sana katika Mathayo 12 hiyo 32 kwamba kufuru roho.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukiwa umemtukana huyu roho itakuwa umekosea wangapi?
Ama ni kama ni mmoja ni vipi basi waseme? Nafikiri vile alikuwa maana yake alikuwa anamaanisha kama ni mmoja au Baba, Mwana na Roho, ni
Ndio.
Mhm.
vipi basi tuseme ukimkufuru huyu Roho peke yake ndio uwezi samehewa hapa duniani wala mbinguni?
Mm.
Nafikiri hilo ndio swali lake. Ni Mathayo
Mathayo
12,
12:31.
12:31.
31 32.
Aha. Nafikiri ni swali nzuri, nimependa swali lake nzuri.
Ni swali zuri sana.
Nadhani mwalimu
Isome mwalimu mwanzo.
Inasema kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kukufuru Roho hawatasamehewa.
Ndio.
Ndio hiyo.
Ya, sasa ukisoma Mariko naye anasema ukimkufuru Baba ama kufuru zote ama ukikufuru Baba ama Mwana utasamehewa, lakini si Roho.
Mm.
Sasa ndio sasa tunajiuliza walimu, nyinyi mmesema wako ni mmoja. Sasa ni vipi basi huyu mmoja akikufuriwa ndipo inaleta shida?
Mm.
Nafikiri pia tuchunguze kazi ya Roho ni ipi.
Kazi ya Roho ni gani? Nadhani tuliweza kuiangalia vizuri katika 15 Yohana. Kazi ya Roho hasa ni kukumbusha, kutuonyesha mambo ambayo Kristo alikuwa amesema mbele. Na unaona kwamba mambo yote ambayo anayafanya huyu Roho Mtakatifu ni mambo ya Kristo. Huyu Roho tumemwongelea kwamba ni kweli, na tukarejelea kwamba Kristo ndiye kweli, njia na uzima. Mwenyezi Mungu tumegundua kwamba ni kweli. Kwa hivyo hawa watu wanafanya kazi kwa pamoja.
Ndio.
Na kwanza unapo kufuru Roho, basi inamaanisha kwamba unajikatia hata ile nafasi ya kupata mtu wa kukukumbusha.
Kumaanisha sasa hauna mwongozo.
Hauna mwongozo, kwamba unaishi bila rada. Ndio.
Hauna mwongozo, wewe ni wewe unatembea hohehahe tu una njia, hauna nini. Sasa unajua
Ni kama mtu ambaye anataka kwenda Mombasa na hana ramani, itakuwa ngumu.
ndio tunasema, anasema na huyu roho unena na roho zetu.
Ndio.
Mhm.
Sasa unajua ukiwa umemkata huyu roho hawezi nena nawe, utapata mwongozo vipi?
Mm.
Wewe ni mtu umepotea haswa.
Ndio.
Mhm.
Ndio shida. Ndio sababu hasemi kwamba, unajua Yesu amaanisha ati, unajua anaposema kwamba hutasamehewa, maana yake ni kwamba hata wewe hautapata nafasi ya kutafuta msamaha.
Hautapata ile nafasi. Ndio.
Mhm.
Kwa sababu, asante. Nafikiri tuchukue simu nyingine. Ya, kuna maswali pia hapa ya Facebook. Swali moja, Abel mtu mzima. Nafikiri Abel anasema Mungu ana nafsi, Yesu pia vile. Je, huyu roho tunaweza kumgusa au tunaweza kuonekana, anaweza kuonekana vipi? Nafikiri andika hilo swali ili tulijibu. Nafikiri tuchukue simu. Tupokee simu. Halo. Halo.
Yes. How are you?
Tuambie jina. Fine, thank you. Tuambie jina, uko wapi, alafu tuulize swali lako.
Mimi jina langu naitwa Pastor Charles Nyamwega
Pastor Nyamwega.
kutoka Nakuru.
Ndio.
Nashukuru kwa kipindi kizuri na mjadala mzuri,
Asante mwalimu.
na ningependa kutoa mchango wangu.
Asante.
Pastor, endelea. Pastor Nyamwega, Charles Nyamwega.
Kwanza kabisa suala la Utatu Mtakatifu ndio tunahesabu kwamba Roho Mtakatifu ni mmoja katika Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Tukubaliane ni swala ngumu. Kwanza ni Mungu, ni kumchunguza Mungu, ni wanadamu ambao wanachunguza muumba wao aliyewaumba. Kwa hivyo kulingana na mjadala wale wanataka niseme kwamba tunategemea ufunuo wa maandiko matakatifu ndio tuweze kuelewa Roho Mtakatifu ni nani.
Kweli kabisa.
Amina.
Na mimi ningependa kutoa maoni yangu ya kwamba Mungu Baba is God for us, Mungu wetu, na Mungu Mwana is God with us, ni Mungu pamoja nasi, maana alichukua mwili wa mwanadamu akakaa pamoja nasi, ni Mungu pamoja nasi, God with us.
Mm.
Na Roho Mtakatifu is God in us, ni Mungu ambaye amekuja kukaa nasi, kukaa ndani yetu, kutufunulia. Kazi yake ni kutufunulia, kutukumbusha, kutufundisha, kutupatia uwezo wa kuweza kuelewa ufunuo na kumwelewa Mungu mwenyewe.
Amen.
Asante, asante Pastor.
Kwa hivyo nashukuru Mungu awabariki kwa kazi njema.
Amina.
Amina.
Mm.
Asanteni.
Asante Pastor Nyamwega kutoka Nakuru, district ya huko Langalanga nafikiri.
Nakuru. Mm.
Langalanga ndio.
Asante. Nafikiri ametoa mchango mzuri. Unajua anasema Mungu ni
Ameipambanua zaidi katika hali ya ndio.
Nafikiri tuchukue simu nyingine. Halo. Halo. Asante. Nafikiri kuna mwingine Isaac Isangai anasema Matendo 2 inasema wakajazwa Roho Mtakatifu. Basi kitu ikiweza kujazwa mahali si basi ni ina nafsi.
Asante.
Asante, nafikiri tuchukue simu nyingine. Halo.
Hello.
Halo, tuambie jina lako, uko wapi, alafu tuulize swali lako.
Okay. Halo.
Halo. Alafu kuna Kelvin Calve anasema kama Mungu na Kristo ni moja, basi mbona Kristo alipoelekea msalabani pale katika milima Getsemane alilia, Baba, kikombe hiki kimpite.
Hello, hello.
Asante, tuache tuchukue simu nyingine. Halo. Halo.
Halo.
Tuambie jina lako, uko wapi, alafu tuulize swali.
Mimi naitwa Mroki.
Aha.
Halo.
Aya, asa nafikiri walimu haya maswali tunaweza anza kuyajibu, sio? Ama tuchukue simu moja ya mwisho ili tuyajibu maswali. Halo. Halo.
Halo.
Halo ndugu, tuambie wewe unaitwa nani, uko wapi, alafu tuulize swali.
Halo, halo.
Halo, tunakusikia. Aya, nafikiri mtazamaji tunakuomba tu ukichukua simu ama ukipiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako, kwa sababu ikiwa inaongea hatutasikizana. Ndio sababu unaona simu zingine zinakatika. Tuchukue simu nyingine nafikiri. Halo.
Mimi ni Karaja Samuel.
Samuel.
Napiga nikitoka kutoka Umoja.
Tuambie Samuel kutoka Umoja.
Swali yangu ni kutoka kitabu cha Luka 11
Luka 11
fungu la 24 hadi 26.
Aha, tuulize swali lako.
Inanionyesha kwamba roho wachafu wako wengi
Ndio.
na Roho Mtakatifu naye mmoja ama hapo.
Hebu rudia tena swali ndugu yetu.
Swali yangu katika Luka 11
Luka 12:24 ndio. 11:24. Ndio.
naona roho wachafu ni wengi. Roho Mtakatifu nao ni wengi ama ni mmoja?
Asante sana. Swali nzuri sana Bwana Samuel. Nafikiri walimu tujibu maswali.
Naam.
Swali la kwanza mwalimu.
Swali la kwanza lilikuwa linatoka kwake Elaya, anajiita Abel mtu mzima.
Abel.
Ndio.
Abel mtu mzima ameuliza katika Facebook kwamba huyu roho anadhihirika vipi ama anaonekana vipi.
Najua majina ya Facebook.
Nadhani tumejaribu kuongea, Kristo akajaribu kupambanua jinsi roho alivyo na akatoa mfano hata wa upepo.
Ndio.
Lakini mimi nataka kumpeleka katika Wagalatia 5:22 ambayo inaeleza vizuri kwamba tunda la Roho ni nini.
Ndio.
Inasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Upendo.
Juu ya mambo kama haya hamna sheria.
Ndio.
Kwa hivyo unaona kwamba yanadhihirika kwamba jinsi utamtizama mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, vipengee kama hivi vitadhihirika. Ni kama vile tumekuwa tukisema kwamba jinsi Yesu alikuwa anatoa mfano wa upepo, kwamba upepo haujui unapoenda, hujui unapotoka, lakini utaona taarifa zake. Ndio vile vile.
Hiyo 3 Yohana 8 3:8, nafikiri kuna zingine mnataka kutoa, lakini hebu nisomee yangu mwanzo.
Unaona?
3:8 nasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Ndio. Sasa kumaanisha kwamba Roho akisha kuingia tutaona matokeo ya Roho katika matendo yako, katika usemi, mambo yote kukuhusu yatabadilika.
Ndio. Ndio.
Na ndio tutajua huyo Roho yupo. Lakini Roho mwenyewe hatuwezi kumgusa, unajua aliuliza kama tunaweza mgusa.
Hatuwezi kumuona.
Mwalimu Onyango naona kama unataka.
Vile vile.
Yesu amemjibu tayari. Katika Yohana 14:17 Yesu ashajibu kitambo, anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hawamuoni wala hawamtambui.
Sababu hawezi onekana.
Kwa hivyo hata walipokuwa wanamgusa yule wanafunzi alipofuka Yesu, walimgusagusa wakadhani labda ni roho wanaona.
Si Yesu mwenyewe. Kwamba tazameni mikono yangu na miguu. Kwa kuwa roho haina nyama wala nini wala mifupa.
Wala Mwalimu ulikuwa unataka
Asante.
Vile vile ningependa kuchangia kwamba Isaia 61 Yesu anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, na yale mambo anayoyafanya yanadhihirisha Roho wa Mungu.
kusema kitu? Ndio.
Anatangaza mwaka wa Bwana, anawafungua wale walioko katika chini ya yule mwovu. Yani mambo ambayo ni ya kuwatembelea wagonjwa na kuwapa tumaini waliobondeka moyo. Huwezi kuyafanya mambo hayo pasipo huyo Roho kukuongoza.
Amina. Ndio, hata Yesu mwenyewe ndiye anasema hivyo kwamba Roho wa Mungu iko juu yangu.
Ni kweli.
Sasa kumaanisha vitu vyote alivyokuwa anafanya ni kwa uwezo wa Roho.
Ni kweli.
Asante. Swali lingine mwalimu.
Isaac naye anauliza Matendo ya Mitume 2 kwamba walijazwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yeah,
Je, ina maana kwamba kujazwa kuna nafsi?
nadhani alichangia tu, aliongeza uzito.
Ni kutilia tu uzito kwamba huyo Roho ana nafsi.
Akisoma Mathayo 10:10 mstari wa 20, Yesu yuko na wanafunzi wake anawaambia, kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yangu aliye ndani yenu.
Ndio.
Kwa hiyo inadhihirisha wazi kwamba wakati wa Yesu pia wanafunzi walikuwa wanazungumza kama wameponya wagonjwa ni Roho wa Mungu ama uwezo wake ulikuwa ndani yao, aliwawezesha kufanya hiyo kazi.
Aliwawezesha.
Asante.
Sasa aha.
Kelvin ana swali.
Kelvin.
Kelvin Calvo.
Anauliza iwapo Mungu na mwana au Yesu wao ni mmoja, kama wao ni mmoja, kwa nini Yesu alilia kule msalabani, Eloi Eloi lama sabaktani?
Mwalimu Onyango, nafikiri swali hilo tumekutana nalo sana wakati tunataka kuonyesha kwamba Yesu ni Mungu katika mihadhara. Endelea mwalimu.
Asante. Nafikiri kusudio lake la Yesu kulia msalabani, msomaji wa Biblia anafahamu kwamba tangu mwanzo ilikuwa lazima utabiri wa Yesu, ilikuwa lazima aje afe kwa ajili Yesu angeweza kuepa kifo. Na kifo cha Yesu si ajali kama vile mtu anagongwa na gari, hapana. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ile tumesoma Isaya 53:12, aliteswa na kadhalika. Na pale kulia msalabani, Yesu kulia ilikuwa ni haki kulia, maana alikuwa na mwili na ule mwili ulikuwa unahisi uchungu.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima alie, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje?
Umeniacha.
Umeniacha.
Mbona umeniacha? Lakini ili mwenye kuuliza asisahau, maana ni funzo zuri. Katika Petro kwanza 3:18 Biblia inasema Yesu alipokufa mwili wake aliuawa, roho yake aliuishi.
Lakini nafsi ilihuishwa. Ilihuishwa.
Aliisha.
Kwa hivyo kilichokufa pale ni mwili, si uungu. Kwa hiyo uungu wa Yesu unabaki, maana Mungu hafi. Kwa hiyo mwili ulikufa, maana huo ndio mwili ambao ulikuwa unajifanya kwamba unasikia uchungu, unakula mwili wa dhambi kawaida.
Na mwili wa dhambi.
Asante.
Nafikiri imeeleweka vizuri.
Kaki.
Aya nzuri hiyo. Swali lingine mwalimu.
Karanja Samuel amejikita katika kutoka Umoja, amejikita katika Luka 11:24.
Luka 11:24.
Lile swala la pepo amtokapo mtu.
Alafu
Utafuta mahali.
Kisha akaenda akapata mahali. Kwa hivyo yeye alikuwa analiangalia akiuliza kwamba basi roho, yeye anashuhudia anaona kwamba basi roho ni wengi. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu ni mmoja ama pia yeye ana sampuli zake?
Sasa mimi nataka isomwe kwa sababu tunataka
Inasema hivi: pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitarudi nyumba yangu niliyotoka.
Ndio.
Hata ifikapo akaiona imefagiliwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Sasa swali ni huyu pepo anapomtoka mtu, alafu ama huyu pepo anaenda kutafuta pepo wengine, je, ana uhusiano na Mwenyezi Mungu? Sijui, unajua tukisema Roho Mtakatifu alafu hapa tunaongea juu ya pepo
Ndio. Tunaongea kuhusu
Pepo.
mchafu, hatuna
pepo mchafu.
Ule uhusiano haupo.
Ni mbingu na ardhi.
uhusiano wowote. Ni mbingu na ardhi nini?
Nafikiri haya masuala ya mapepo wachafu ama ibilisi na malaika zake ni wengi katika Ufunuo 12.
Ndio.
Maana alipoasi alitupa ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo liko mbali na roho ambayo tunamzungumzia.
Ndio.
Roho wa Mungu ni mmoja.
Ndio.
Maana Mungu ndiye roho. Ana tabia za Mungu wala ana tabia za ajabu ajabu kama vile tumeziona.
Na nadhani pengine jambo ambalo huenda pia likawa linamchanganya, pengine anajiuliza, wengine pia wanasema wana Roho Mtakatifu.
Nafikiri ndio.
Lakini pia unapomwangalia huyo roho na zile hulka zote ambazo tumezitaja hapa haziambatani
Haziambatani.
Azamba.
naye, na ndio maana mimi wanamuita Roho Mtakakitu, bali sio Roho Mtakatifu.
Kuna swali limeulizwa hapa. Nafikiri maswali yamekwisha, sio?
Ndio.
Yamekwisha.
Kuna swali limeulizwa hapa na ndugu yetu kutoka Utawala. Huyu ni mrembo anaitwa Naomi kutoka Utawala, anasema kama unataka Roho wa Bwana ndani yako, how can I get it? Nafikiri. Alafu kuna swali lingine anasema Jared kutoka Nakuru anasema ni matendo yapi ya dhambi yanayokufuru Roho Mtakatifu? Andika hilo swali muhimu sana. Matendo yapi ya dhambi yanayokufuru Roho Mtakatifu? Joseph kutoka Embu anasema Is God the Father, Son and Holy Spirit the same even in the time of baptism? Yet the Father talks of his Son. Au baba anasema huyu ni mwana wangu. Nafikiri amejikita katika Mathayo 3. Alafu Mike Kitonyi kutoka pande za Imara Daima anasema, je, kama ukimkufuru Roho hakuna msamaha? Na Yesu alisema kuwa tunasameheana mara 7 mara 70. Kama Roho ni Mungu basi yamaanisha yeye ni mwongo juu ya msamaha. Swali lingine natoka Zakari kutoka Meru. Tofauti ya kuomba kwa lugha na kunena kwa lugha. Nafikiri ni huyo Zakari alituuliza, sio? Na kunena kwa lugha ni gani? Nafikiri hiyo tumesha anasema nani huyu Hudson Michoma kutoka Great News Nakuru anasema tunamshukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuliweza kuchanganua.
Nimeelewa haya kutoka mwongozo wenu mzuri, tuko pamoja. Huyo alikuwa anashukuru, anatoa shukrani, ingawa pia anaitwa nani, Josh kutoka Meru anasema nina furaha kemkem.
Wanatoa tu shukrani.
Sasa yeye pia anashukuru. Walimu, nafikiri tunaweza kwa dakika zilizobaki tunaweza jibu maswali haya.
Kulikuwa
Swali la kwanza.
Anaitwa Naomi kutoka Utawala.
Ndio.
Je, waweza kumpata Roho vipi?
Nafikiri 14 15.
14 Yohana, ndio.
Yohana.
Yohana 14 15 na 16.
Tutazidi kusisitiza maana
Yohana 14 15.
15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Sasa wale wanaopokea Roho ni wale wanatii amri. Hakuna shortcut.
Hakuna njia nyingine.
Hakuna njia mkato.
Ndio. Endelea.
Ni nini hicho ambacho kinaweza au ni matendo yapi yanaweza
Kumdhalilisha ama
kumdhalilisha Roho wa Mungu? Anauliza Jared kutoka Nakuru.
Ni hilo swali tu la kumkufuru Roho. Sasa ndiye anauliza nini kitakachofanya mtu katika kiwango hicho.
Ufike katika kiwango hicho cha kuweza kumkufuru Roho Mtakatifu
Najua jambo moja ambalo nafikiri Wakristo wengi watajikwaa kwalo ni kwamba watu wengi wanasema tuko katika kipindi cha raha, cha furaha na ni
cha neema.
Na neema.
kipindi cha neema. Sasa mtu anasema hata tukitenda dhambi, tunaweza tenda dhambi lakini tutasamehewa. Lakini ukisoma Paulo katika Warumi 6 kuanzia mstari wa 2 anasema sisi tumeifia dhambi.
Tuitende dhambi.
Sasa kwamba hatuwezi tenda dhambi tena hali tumeifia dhambi, kwamba katika ubatizo tulizikwa na tukafufuliwa tukiwa wapya katika hali ya kiroho, kumaanisha kwamba tunapotoka katika maji ama hata tulipomkubali Kristo tulibatizwa katika nini? Katika moto.
Katika moto.
Sasa maana yake ni kwamba hatuwezi tena kutenda dhambi. Sasa na wale ambao wanatenda dhambi, Roho kila wakati anawaambia makosa,
Anawakumbusha.
Nakosa.
makosa, na unajua anakuambia kabla utende, kwa sababu hataki utende. Sasa kila siku ukiendelea kukataa uwezo wa Roho kukuelekeza utende makosa, unaendelea kutenda na hali unajua ukweli, huko ni kumkufuru. Ndio sababu katika Waibrania 6:4 anasema haiwezekani mtu ambaye alijua utamu wa Kristo ameshauonja kufanya dhambi tena kusamehewa. Sasa ndio tunajua kwamba watu ambao wanajua ukweli na wanatenda bado dhambi ni kumkufuru Roho Mtakatifu.
Na labda huenda pia wanatumia, unajua kuna watu wanatumia neema kama blanketi ya kuificha maovu.
Kama blanket.
Ndio.
Ile hali neema haikuja kuvunja sheria. Maana Mungu hawezi kutuma kitu kinaitwa neema ije ikataze ikufuru roho.
Hapana.
Haiwezekani.
Neema ilikuja kutuonyesha sisi ni wenye dhambi.
Naam.
Ama sheria ilikuja kutuonyesha sisi ni wenye dhambi ili turudi kwa Kristo tupate neema.
Amin.
Amen.
Na mwalimu, nadhani hilo swali pia linamjibu Mike Kitonyi kutoka Imara Daima, ambaye alikuwa na shauku, anasema kwamba basi huyu Roho ni mkatili na
Asante. Nafikiri.
Naweza kusamehe.
Mwenyezi Mungu pia ni mkatili kwa sababu hawezi samea. Nadhani jinsi tumeweza kuipambanua imeweza kuleta ule mwafaka kabisa.
Ni sisi wenyewe tunajiingiza shida, si yeye.
Ni sisi wenyewe, hata nasema mbinguni ni sisi wenyewe tutakataa kwenda na sisi wenyewe ndio tutakubali kwenda katika maangamizi.
Unajua siku ile Yesu akija atasema hivi, njooni kwangu ambao mlitenda mapenzi yangu.
Amina.
Na pia atawaambia wengine
Tokeni
Ondokeni.
mlitenda mapenzi yenu.
yenu.
Unaona, unajua kila mtu either utende mapenzi ya Mungu ama utende mapenzi yako, ndio uchaguzi.
Hao yako.
Ni kweli. Ndio maana Mungu katika lugha ya Biblia kuna amesema kuna yangu na kuna yenu.
Ndio.
Anasema sabato zangu, sabato zenu.
Zenu.
Kwa hiyo yeye ana zake, nyinyi mna zenu.
Kuna Pasaka yake, kuna Pasaka yetu. Mwalimu, soma swali lingine.
Nadhani maswali, sidhani kama kuna
Swali jingine ni la Joseph kutoka Embu.
Ndio.
Anauliza kwamba iwapo hao Baba, Mungu, Mwana na Roho ni mmoja, Yesu anabatizwa alafu Mungu anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa. Hasa anajaribu kuuliza kwa nini bado Mungu anamuita mwana.
Nipendezwaye naye.
Walimu.
Nafikiri hiyo iko wazi kwa sababu hiyo tena ni katika ile tu swali limerudi nyuma la siri ya utaua. Maana hii kwanza inaonyesha wazi kwamba Mungu Baba na Roho wako kitu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu Mungu ameshuka kama mwana. Kwa hivyo akishuka kama mwana mbinguni lazima atufundishe kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, maana hakuna mwingine.
Dhihirisho.
Dhihirisho kwa ninapendezwa naye, wala hakuna mwingine atakuja baadaye, huyo simjui, ni mjomba.
Naye.
Sasa huyu ndio mtakayemfuata. Sasa
Kisha Roho anashuka pia papo hapo.
papo hapo.
Ndio sababu Yesu akienda anasema enendeni ulimwenguni mzima, muwafanye watu wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho
Mkawafanya wote
Mwana na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Na hawa watatu ambao ni mmoja bado walikuwa hapo katika ubatizo wa Yesu.
wakati akibatizwa.
Wote walikuwa pale wakianzisha mpango wa wokovu. Mtazamaji, najua tunaendelea, lakini tuko na sisi tumeshukuru mwanzo, kuna watu ambao wametutumia hela zao wakitaka kuboresha vipindi ambavyo tunavyo. Tumeshukuru sana. Sisi pia tunategemea michango, tunategemea pesa ambazo zinatoka kwenu na sadaka ambazo tunapata. Ndio sababu tunafanya vipindi hivi. Na tungependa kwamba sisi hatusemi kwamba ni lazima upande, tunasema ukiwa una msukumo wa Roho Mtakatifu kwamba unaweza kututolea kitu, tuna namba ambayo iko kwenye runinga, unaweza tuma pesa zako katika nambari hiyo ya ambayo kwa kizungu tunaita paybill number. Unaweza tuma pesa alafu ama hela zako alafu tutashukuru. Na kama unataka kutoa katika hali zingine pia kuna nambari ya simu, unaweza tupigia simu useme mimi pengine sitatoa pesa, nitatoa hivi na hivi. Pia hiyo ni sawa na tutashukuru sana. Mungu akubariki. Walimu, nafikiri kwa kumalizia malizia, sijui kama kuna, nafikiri kuna nafasi ya swali moja ama swali ni mengi tu. Anasema Geoffrey Mosiria kutoka Githurai Central anasema, je, Yesu alipoenda mbinguni alikaa mkono wa kulia wa Baba na alituma Roho. Je, mbinguni mna Roho saa hii na anakaa mkono gani wa Baba? Nafikiri tumeshajibu hilo swali. Mwenzangu huyu hakusema jina. Anaitwa Mathayo. Anasema kutoka kwa Mathayo 13:31 mpaka 33, how do we blaspheme? Nafikiri amekosea, ni Mathayo 12. How do we blaspheme the Holy Spirit? Nafikiri leo tumelijibu, sio?
Tumelijibu hilo.
Sasa kuna nani mwingine? Aha. Kuna wapendwa ambao Ann kutoka Ol Kalou, kukufuru roho ni aje? Nafikiri hilo tumeshalijibu. Jonathan anasema ni nini kisababishi mtu ambaye ameokoka kuteseka na maugonjwa siku kwa siku? Ingawa liko nje ya mada, lakini walimu, nafikiri swali la mwisho nitasoma ni salamu kutoka Iten. Salimia ndugu Onyango, nimesisimuka sana kumuona rafiki yangu anaitwa Patrick Rono. Huyu ni salamu anatuma. Haya, sawa. Hilo swali mwalimu.
Lipi hilo?
Hilo swali ambalo tumeuliza saa hii tu.
Oh, hili la kupitia mateso.
Ndio.
Nafikiri asome Matendo 14 22. Unajua hata wanafunzi walioamini hawakuishi maisha ya kifahari ya kula blue band na maisha mengine ya kawaida ya starehe. Katika Matendo 14:22 Mungu anasema wakizifanya imara za roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hivyo wanafunzi walipitia mateso, ndio maana Mungu kuwatoa Israeli Misri hakuwapeleka kwenye nchi ya maziwa, aliwapitisha jangwani kwenye jua kali ili kwanza kukuza imani yao na mizizi iendelee kupalilika, ndio sawa na maisha ya Mkristo wa leo.
Aliwapeleka,
Mwalimu, ule mfano wako kwamba mtu unapoingia katika Ukristo ni kama kunyoa upara na
Naam.
Alafu la misumari.
kubeba gunia la misumari. Kwa hivyo
Asante.
lazima ujipange vizuri.
Kuna swali la mzee Michoma wa Nakuru wa Great News, Bwana Hudson ameuliza kati ya Yesu na Roho ni nani mkubwa?
Naam.
Nafikiri hili jambo tumelinena tangia.
Tumelinena.
Hata tukasema hakuna chifu wala hakuna sabu chifu wala hakuna omutuleti.
Hakuna sub chief, hakuna
Ndio maana Wakolosai 3:11 inasema Kristo ni
Hakuna. Ndio.
mbili
yote
Ndani ya
katika
na katika
vyote,
yote.
yote
Ndani ya yote.
ndani ya vyote.
ndani ya yote.
Na ukisoma mbili hiyo hiyo Kolosai 2:9 inasema katika yeye ndio utimilifu wote wa uungu.
Basi unakaa ndani yake. Kwa hivyo huwezi pata utimilifu nusu.
Na hatuwezi sema tu huyu ni mkubwa sijui ni OCS.
Atakuwa si yeye.
OCS
OCPD.
Haiwezekani. Au mmoja akitaka kuona mwenzake mpaka angoje kule barua ofisi.
Apige salute alafu ndio amuone.
Yes.
Kaberia kutoka Meru, je, Roho Mtakatifu kwani aje kwa kuimba? Nafikiri sijaelewa hilo swali. Anasema kutoka Meru, je, Roho Mtakatifu kwani aje kwa kuimba?
Nafikiri labda alikuwa anataka ni kwamba Roho Mtakatifu anapoongoza watu, kwa sababu Roho atatuongoza na kutufundisha, atatufundisha pia namna ya kuimba.
Aha. Ndio.
Mhm.
Mhm.
Maana zipo nyimbo ambazo ni za ajabu ajabu.
Mm.
Mhm.
Nyimbo ambazo pia ni kana kwamba zinamdharau Mungu.
Mhm.
Mhm.
Kwa hiyo akituongoza atatutia katika kweli yote, tuimbe nyimbo za hekaluni, nyimbo za watakatifu.
Ndio.
Mhm.
Mm.
Asante.
Kuna swali la ndio.
Bado nitampa haya kidogo tu, Wakorintho wa kwanza 14:15 anauliza, basi nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho.
Aha. Mm. Mhm.
Alafu pia anasema nitaimba kwa akili, nitaimba kwa roho.
Mhm.
Hao wengine wanaimba bila akili, bila roho, waona nyimbo zao zimewapoteza wengi.
Eno kutoka Mathare North anauliza kuna tofauti gani kati ya kubatizwa kwa Roho na kuzaliwa kwa Roho? Kuna uwezekano wa mtu kuwa na tunda la Roho bila kuwa na Roho Mtakatifu?
Nadhani hiyo mada nzuri, na tunapoangalia somo la wiki ijayo tutaweza kuivalia njuga.
Mm. Lakini unaweza mdokezea.
Ndio.
Mungu anasema katika Ezekieli kuzaliwa kwa Roho
Mhm.
Mm.
11:19, nami nitawapa roho mpya ndani yenu.
Mm. Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo kuna roho mpya unapewa ndani yako, sawa eh?
Mm. Mm. Mm.
Na ile wakati pia unatumbukizwa kwenye maji, maana ubatizo ni kufa
Na
Na
na kufufuka
kufufuka.
kufufuka.
na Yesu.
Kufufuka na Yesu.
Mm.
Pia ile siku unapokea roho, nguvu za Roho Mtakatifu ambao ni uwezo wa Mungu.
Mhm. Mm.
Atakiwa sasa ndio dereva wako, anakuongoza kufanya mambo yote.
Mm.
Maana akiwa ndani huwezi kukosea, huwezi kumtia mtu ngumi, maana unajua roho yuko ndani yako.
Mhm. Ndio.
Ukitaka kufanya hivyo anakuzuia.
Aha.
Asante.
Alafu ameuliza kwamba Wagalatia 5:22 anasema, je, tunda la Roho unaweza lipata pasipo Roho Mtakatifu?
Mhm. Tunda la Roho.
Nafikiri tunda la Roho, huyo Roho
Mhm.
Ndiye anayekupa hilo tu.
ndio lazima awe ndio hilo tunda lipatikane. Sasa tunda la Roho ni huyo Roho Mtakatifu.
Hamna njia ya mkato.
Hakuna njia ya mkato.
Na iwapo vitakuwa bandia basi havitadumu.
Asante walimu, muda wetu. Aha. Aha.
Vitajaribu siku ya kwanza, ya pili, tutajua.
Alafu inatoka.
Baada ya siku mbili tutajua. Ndio.
Tutajua kwamba kuna shida. Asante walimu, mimi nimewashukuru kwa kazi nzuri.
Naam.
Ningependa kwamba tu nafikiri mtu mmoja tu, nafikiri mzee Kanari, toa mawazo yako ya mwisho. Hawa vijana wanaweza ngoja.
Haya, nashukuru.
Ndio.
Sasa kwa kifupi tumejifunza kuhusu huyu Roho. Lakini la msingi ni kwamba Yesu alijua nyakati za mwisho kutakuwa na dhiki kuu, majaribu mengi hapa na pale, lakini huyo Roho anapokuja ndani yetu anatupa uzima tele.
Mm. Mm.
Yesu mwenyewe alisema Yohana 10:10 kwamba nalikuja ili wapate uzima kisha wawe nao tele.
Mm-hmm. Mm. Tele, ndio.
Huyo Roho atatuongoza katika nyakati hizi, tuwe na ule uzima, akatupe nguvu ya kustahimili majaribu na tabu za hii dunia, lakini zaidi atatuongoza katika uzima wa milele.
Aha. Mm. Katika uzima wa milele.
Na hilo ndilo jukumu ambalo alikuja kulitenda hapa. Kwa hivyo nitamsihi mtazamaji kwamba Yesu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu nami nitamtuma Roho.
Mm-hmm.
Kwa hivyo Roho atakuja kwetu awe ni mfariji, msaidizi, mwalimu, kiongozi katika hali zote za kimaisha.
Ndio. Asante. Nafikiri mwisho tungesema kama vile mwalimu Charles Bega Nyamwega ama mchungaji Charles Bega Nyamwega alisema kwamba Mungu ni Mungu wetu mkuu, sio?
Mhm. Mhm.
Alafu Yesu ni Mungu
Pamoja nasi.
Pamoja nasi
tunayetembea naye. Alafu Roho Mtakatifu ni Mungu ndani ya roho zetu.
ndani yetu. Amina.
Nafikiri ameitoa vizuri sana.
Ni muhtasari
Naitoa vizuri.
Ndio sababu Yesu alisema mimi nitakuja kwenu naye nitakuwa ndani.
mno.
Unajua mimi ni nafsi iliyo kama ya mtu. Sasa siwezi waingia, lakini atakayekuja yule msaidizi mwingine ataingia ndani yenu.
Mhm. Amina.
Hakika.
Mwalimu, nafikiri tufungie pale. Mwalimu Tabnacha, tungependezwa sana kama ungetufanyia ombi.
Mhm. Tuamini tupate dua. Mtakatifu Mwenyezi Mungu ishie juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, uliyetupenda upeo na kudhirisha upendo wako pale msalabani Kalvari, tunasema kwamba upendo huu umetuzidi. Na kushukuru kwa fundisho hili la leo ambalo tumeweza kuelimishana zaidi na tukaweza kujua utu wa Roho Mtakatifu. Zidi kuvuvia zaidi katika maisha yetu, tuzidi kukuelewa zaidi, na mbariki mtazamaji katika hali zake zote, hadi tuonane tena katika siku ile kuu utakapotupeleka nyumbani. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, kama tulivyosema kwamba wiki iliyopita tulikuambia kipindi cha Sifa kiko katika mapumziko, lakini kitakuja tena, na kikija kitakuwa kinaonyeshwa siku ya Jumamosi, sio siku ya Ijumaa saa 2, itakuwa Jumamosi, na tutaelekezwa, tutaambiwa ni Jumamosi saa ngapi. Pia tulivyokuambia kwamba tuko na paybill number. Kama una msukumo wa Roho Mtakatifu wa kutoa, Tungependa kwamba tuboreshe vipindi fulani, lakini unajua mambo haya yote tunafanya kwa pesa. Na ikiwa katika mchango wako kazi hii itawezekana. Kwa wale ambao wameshatutolea, Mungu awabariki mno. Na tunaomba kwamba awabariki haswa katika mifuko yenu tena na tena, kwa sababu Mungu alisema ukitoa utabarikiwa. Na pia tungependa kusema kwamba asubuhi saa 1 asubuhi kuna marudio. Sasa usikose kama umekosa kipindi cha leo. Mungu akubariki.
Amen.